Na hivyo ndivyo vikosi vinavyoingia katika dimba hili ambalo linaweza kubeba mashabiki zaidi ya 15,000. Shomari Kapombe, Joshua Cheno Onyango, Shabalala wako pale kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Kwenye vita dhidi ya Mohamed Hussein Shabalala.
Shambulizi, finya vizuri, weka Moses Phiri, lakini anazuia vizuri. Mudekereza, moja kati ya magolikipa ambao wanafanya saves nzuri hata katika mchezo uliopita dhidi ya Horoya, anaonekana kuwa na umakini wa hali ya juu. Kwa anajaribu kwenda Moses Phiri kabendisha mtu, lakini mpira wake wa mwisho.
Attempt yake ilikuwa nzuri, alikwenda akampunguza mlinzi wa Vipers kwenye eneo lile lile la mshambuliaji wa mwisho anapopaswa kukaa. Huyo anaweza kucheza kama force number 9 pia.
Milton Karisa kwenye nafasi. Milton Karisa weka pasi nzuri, hatari, kosa nafasi ile, kwa ni offside.
Milton Karisa alikuwa na nafasi nzuri ya kuendelea mwenyewe kwenda, lakini akaamua kutoa pasi kwenye eneo ambalo halikuwa sahihi. Na miongoni mwa sehemu ambazo Simba wanakumbushwa wakati inapigwa pasi ya kupenyezwa.
Tafuta Yunus Sentamu, lakini alikuwa yupo offside.
Ni dhahir kwa faida ya picha za marejeo alikuwa ameotea, lakini Simba huo ni ujumbe unatumwa kwao, mstari wao wa safu ya ulinzi umevunjwa kirahisi.
Wanaenda vijana wa Vipers. Brighton Okani cheza na Abdul Umala.
Wanavifanya Vipers wakati hawana mpira, wanajitahidi kuwa na idadi kubwa kwenye eneo lao la ulinzi, hata kuacha mianya.
Kibu Dennis, Kibu Mudekereza, Alfred Kibu Dennis Prosper, the animal killer, moja kati ya wachezaji ambao akifungua turbo yake ya kupiga mashuti unaweza ukajiuliza mawili matatu. Receive vizuri, lakini akawa kwenye nafasi nzuri Alfred Mudekereza.
Kibu Dennis Prosper alikwenda akamdanganya mlinzi wa kushoto wa timu ya Vipers, miongoni mwa wachezaji ambao hawawezi kukupa utulivu ukicheza kwenye eneo la ushambuliaji. Tazama namna ambavyo alifika na zote kwa Moses Phiri, hakuwa anampa nafasi hata kidogo ya kugeuka kwenye mabega yake kutazama nani yupo.
Ndani ya dimba yupo Siraji Sentamu pamoja na Yunus Sentamu. Mohamed Hussein Zimbwe Junior weka ndefu, hatari kule. Simba anaandika bao la kwanza. Roberto Oliveira anafurahia. Henock Inonga Baka Varane si tu katika kulinda, pia ni mzuri kwenye kutumia mipira ya vichwa. Unaweza ukauliza ni nani? Basi utajibiwa ni Henock Inonga Baka Varane. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kulinda, lakini pia ukimweka katika kufunga atatumia vizuri kichwa chake. Simba wanapata bao la kwanza. Walifanya hivi wakiwa pale Angola dhidi ya Primeiro de Agosto, lakini pia wakafanya hivi dhidi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi, lakini pia wakafanya hivyo hivyo dhidi ya Jwaneng Galaxy, bila kumsahau AS Vita. Guu la Henock Inonga Baka Varane linaandika bao la uongozi kwa upande wa Simba katika ardhi ya ugenini. Vipers watajiuliza maswali.
Akili kubwa ya Moses Phiri, alikuwa na nafasi ya kulazimisha mpira kuingia wavuni kwa kichwa, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji zaidi ya watatu wameenda kulinda mstari wa goli. Kitu alichoamua ni kupeleka mpira pembeni, sehemu ambayo kulikuwa kuna nafasi.
Milton Karisa, Yunus Sentamu, mpira unakwenda nje. Henock Inonga Baka Varane anaweka tofauti kwenye ubao wa scoreboard. Simba 1 Vipers 0. Na hao ni mashabiki wa Simba ambao wamesafiri na klabu yao. Saido Ntibazonkiza, Saido Clatous Chota Chama, Zimbwe na Milton Karisa. Faida ni ya kwake, lakini kutana na kisiki cha Mpingo.
Haiwezi kuwa siku nyepesi kwa Mohamed Hussein Shabalala.
Kutana na Ashrafu Mandela yule. Hey.
Yes, kwenye njia ambayo anacheza yeye yuko Milton Karisa, yuko Ashraf Mandela. Haiwezi.
Sentam, Joshua Onyango. Milton Karisa weka shuti, toa vizuri Aishi Salum Manula yuko pale, Siraji Sentamu nini? Foul chezea Aishi Salum Manula.
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, timing yake haikuwa nzuri mpira, na mwamuzi anawaambia mlikwenda kumpa ghasia mlinda mlango wakati anataka kwenda kucheza mpira, na hilo ndio lilikuwa jaribio lake. Wakati anakwenda akaenda kugongana na mshambuliaji wa Vipers Mohamed na Mohamed Hussein Tshabalala anapaswa kuwa makini
Siraj Sentamu, Mohamed Hussein Zimbwe, Kibu Dennis naenda chini, lakini mwamuzi anasema inuka.
kama diagonal passes kwenda kwenye flanks, wanamtegemea yeye kumpitishia hizo ndege aweze kukutana nazo mbele kwa mbele, kwa sababu ukuta wa Simba umeonekana ni mgumu kuuvuka kwa kucheza. Kwa hivyo wanahitaji mipira mirefu kuweza kuwafikia kwa wepesi zaidi.
Sadio Kanouté, Joshua Onyango,
Vipers wameamua kufanya pressing.
Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi Clatous, lakini anaonyesha vizuri Irani Mukundane.
Leo namuona Joash Onyango Achieng pamoja na Henock Inonga wanacheza karibu zaidi.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Amevaa kitambaa cha unahodha Clatous. Saido ika kwake Moses Phiri, lakini Shomari Kapombe.
Mwamuzi pengine angeiacha hii move iendelee. Tayari Saido Ntibazonkiza alivutwa na Siraji Sentamu, lakini mpira ulikuwa kwenye umiliki wa
Pengine inaweza ikawa ni faida kwa Simba.
walipata bao kupitia mpira kama huu.
Saido weka ndefu, lakini wa kwanza ni Hira Vipers. Chonga kona, lakini anaondosha Sadio Kanouté. Saido Moses Phiri, Ntibazonkiza, pasi yake fupi anainasa Galiwango Kawowo. Siraj Yunus Sentamu alikuwa anaenda, lakini ni kadi anapata Henock Inonga Baka, mfungaji wa bao.
Hakukuwa na namna ambavyo Henock Inonga Baka angeshindwa kuonyeshwa kadi ya njano. Tackling from behind. Amefanya tackling ya kutoka nyingine ya njano na kuonyeshwa kadi nyekundu.
Galiwango Kawowo cheza mpira mrefu, lakini anagonga kichwa na unakwenda nje.
Wanapaswa sasa hivi kumlinda zaidi Henock Inonga Baka asibaki kwenye maeneo ya ambayo yatamlazimu kufanya madhambi, kwa sababu tayari ana kadi ya njano, na kama Vipers watamtumia yeye kama ngazi ya kumpelekea pressure kubwa ili.
Moses Clatous Chota Chama penyezea pasi nzuri Saido Ntibazonkiza. Saido tari kule, Hilary Mukundane anaondosha mpira ule. Fana Alek
Miongoni mwa mashambulizi mazuri ambayo Simba wameyatengeneza tangu kipindi cha pili kimeingia. Pasi yenye macho mazuri kutoka kwa Chama. Moses Phiri anakwenda kwenye bench. Tafsiri yake mwalimu anaenda kuongeza idadi ya viungo, wanaenda kuwa viungo watatu sasa Simba, na wanaondoka kwenye ule mfumo wa 4-2-3-1 wanakwenda kwenye mfumo wa 4-3-3. Maana yake katikati atakuwa Sadio Kanouté, Erasto Edward Nyoni pamoja na Mzamiru Yasin, na mbele ni Ntibazonkiza, Chama pamoja na Kibu Dennis.
Galiwango Kawowo nyuma ya mpira na Saido Ntibazonkiza. Galiwango weka cross, lakini inakuwa ni nzuri kwa Aishi Salum Manula. Rusha mpira haraka haraka, Muzamiru Yasin Selemba. Muzamiru Yasin kwenye mwendo. Arusha vizuri, lakini Kibu Dennis anaambiwa amecheza madhambi.
Matumizi ya nguvu anaambiwa alikuwa ni mengi kuliko nia ya kucheza mpira. Tazama, kwenda akamtegeshea
Aishi Salum Manula, Sadio cheza mpira mrefu kumtafuta,
na hiki ambacho anakiona na ni uhalisia. Vipers hawajatengeneza nafasi yoyote ya wazi tangu kipindi hiki cha pili kimeanza. Hivyo
cheza pasi ndefu, tafuta Desire Te.
Tinho pamoja na benchi lake la ufundi ni Shomari Kapombe kugongana na Kiza, na mwamuzi akaacha mpira uendelee. Lakini mwamuzi alikuwa na haki ya kuacha shambulizi hilo liendelee kwa sababu Shomari Kapombe ameumia na mpira Simba wakaupata, wakaamua kuendeleza kujenga shambulizi, wakaacha kutoa mpira nje kwa ajili ya mwenzao kupewa matibabu. Lakini wakati mpira wameupata Vipers, Simba wakawa wanaomba wapewe fair play.
Sasa mwamuzi anaonekana amemwashiria Robertinho kwamba timu yako ilipata nafasi ya kutoa huo mpira nje, lakini ikachagua kuendelea kushambulia. Hivyo wakati Vipers wameunasa mpira, ilibidi waendelee nao na shambulizi. Shomari Kapombe yule.
Shomari Kapombe anaonekana kupata madhila
Hili ndio tukio lenyewe. Yeye na Chiza leo wana vita ya kipekee yao, nimekwambia ni mechi ambayo inahusisha migongano mingi, na nilitabiri ajali kama hizi zinaweza kutokea kwa sababu ni mchezo ambao unawahusisha wachezaji kugongana mara nyingi zaidi kiwanjani, na hizi sio mechi.
katika migongano na Martin Kiza. Siraji Sentamu anamdhibiti vizuri Kibu Dennis.
Huyu Siraji Sentamu miongoni mwa viungo ambao wanaweza kukupa migongano mingi na wakashinda hizo vita. Faisal Salum Fei Toto anamkumbuka pia Siraji Sentamu, amekutana naye kwenye michezo ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN, lakini pia kwenye mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi alimtembezea viatu vingi sana katikati Faisal Salum akamnyima utulivu.
Cletus Muzamir Kibu Cletus Erasto Nyoni Shomari Kapombe weka mpira mrefu kumtafuta Saido Ntibazonkiza, kina anakataa vijana wa Vipers. Anakwenda chini Kibu Dennis Prosper, mwamuzi anasema endelea. Cletus, pasi nzuri kwa Kibu Dennis, cheza pasi nzuri pia Kibu Dennis kwake Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza laka vizuri Alfred Mudekereza
Shuti la 9
ameudaka mpira. Muzamir Yasin Selemba Muzamir Alfred Mudekereza ponyoka, lakini
na 4-4-2 yuko Desire Teti pamoja na Yunus kwenye eneo la ushambuliaji. Kwenye eneo la kiungo wamebakiwa na watu wawili. Sasa kuna kazi kubwa ambayo iko kwa sababu Simba kwenye kiungo wana watu watatu.
Muzamir Yasin cheza cross ndefu kumtafuta Ish Desire Teti, lakini ni madhambi amecheza. Ni Yunus
Ni Chiza yule.
Martin Kiza.
Huyu Kiza
Kapu la magoli. Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba waliosafiri na timu kuhakikisha kwamba wanatoa morali kubwa kwa wachezaji ikiwa wamewasha tochi zao ndani ya dimba la St Mary's Kitende Uganda. Hawana haraka. Cletus Chota Chama cheza na Shomari Kapombe. Chama setia tena Kapombe. Chama Saido Ntibazonkiza anachelewa. Tumia mpira wa kona. Labda Vipers nao wanaweza wakafanya hivyo. Kona, lakini wa kwanza ni Henock Inonga Baka Varane anaondosha mpira katika hatari. Cletus Chota Chama. Cletus Henock anaonekana kufungua turbo. Cletus wa kwanza, wa pili. Cletus Chota Chama wa mwisho unakuwa hauna madhara.
pumzi ilikuwa imekata kwa Clatous Chota Chama wakati anajipanga. Tazama, wakati Vipers wamekwenda na watu 7 kwenda kushambulia kona, Simba walikuwa na watu 9 kwenye eneo lao la box. Wakawahi kufanya shambulizi la kushtukiza. Chama mahesabu yake hayakuwa mazuri.
Dakika 5 zimeongezwa kufidia. Tamweka ndefu kumtafuta Yunus Sentamu. Nini? Mwamuzi anasema ni goal kick.
Aishi Salum Manula anafoka analazimisha Joash Onyango Achieng alikuwa anamuonyesha Aishi Manula, ilibidi utoke uende kudaka huo mpira, lakini ulikuwa ni mgumu. Isingekuwa rahisi kwa mlinda mlango kutoka pale kwenda kudaka ule mpira.
Hao ni mashabiki wa Vipers ambao kama wamwagiwa maji baridi hivi. Mambo hayajaenda vizuri kwa upande wao. Kwa mtanake kutamatika na anashauriana jambo na Juma Ramadhani Mgunda, wenyewe wanapenda kumuita Pep Guardiola mnene. Baka Varane kwenda kumkabili Martin Kiza.
Jaribu kumkumbusha, lakini ni ishara kwa wachezaji kwamba muda umekwisha, wanahitaji kuongeza umakini zaidi.
Hiran Mukundane kina anaondosha, wanajaribu kulalamika. Ni kama hivi sasa liwalo na liwe sasa. Nadaka Aishi Salum Manula. Roberto Luiz mambo si mazuri kwa upande wake. Ibrahim Oriti, kile ambacho pengine mwalimu alitarajia kutoka kwake Sidhani kama ndicho ambacho kimetokea hivi sasa. Na mpira umetamatika katika dimba la St Mary's Kitende, Uganda. Simba wanaondoka na point tatu muhimu ambazo bila shaka zinawapa matumaini mazuri ya kuendelea kukaa kwa matumaini kwenye Group C mara baada ya kupoteza michezo yake miwili ambao wamecheza. Walicheza mchezo dhidi ya Horoya wakafungwa katika dimba la ugenini, lakini pia wakacheza mchezo dhidi ya Raja Casablanca wakafungwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kile ambacho mashabiki walikitarajia ndicho ambacho amekipata. Kocha wa zamani wa Vipers anawaumiza Ibrahim Oriti kipeana mkono na Joshua Onyango, lakini pia El Capitano Joe Rafael Boko. Mashabiki wa Simba wakiwa kwenye kilele cha furaha mara baada ya kupata kile ambacho walikitarajia. Juma Ramadhani Mgunda kionekana kupongezana na waamuzi wa mchezo wa leo.